Nianze na masuala ambayo yanahusiana na hii huduma ya IVF, upandikizaji wa mimba, kwamba ni rika gani na zinavunwa wapi hizo mbegu. Hii mara nyingi tumekuwa tukipata rika la tofauti tofauti, lakini wengi ni watu ambao ni middle aged na kuelekea watu wa kuelekea miaka 50, ambao tunawaona hawa wameshahangaika huko chini sana kupata mtoto. Kwa wengi tunawakuta wa kuanzia miaka 35 mpaka 50 kwenye hiyo rika. Kwa hiyo hilo ndo mara nyingi ndio inakuwa wakijitokeza kwa ajili ya kuja kuomba hiyo huduma. Na vile vile mbegu zinavunwa wapi? Ni kutoka kwa yule ambaye anategemea ni mume au ni mtu ambaye anategemea kuzaa, huwa zinahifadhiwa. Kuna njia hizo. Mara nyingi kwa sisi bado tunastiki kwenye mume wake au mchumba wake ambaye anategemea kuzaa naye kama hujafunga ndoa, ndio ambako zinavunwa na baadaye kuweza kuwekwa kwenye mfumo huu wa in vitro fertilization na baadaye kupandikizwa kwa mama ambaye anabeba ujauzito. Na vile vile kwa hii huduma ya kusaidia kupandikiza umeme ambao wana matatizo ya nguvu za kiume, hawa watano ambao wameshapata huduma wanaendelea vizuri karibu wote, na hatujapata malalamiko kwamba pengine wana changamoto kubwa au tikama zao zimekuwa nzuri. Changamoto ambayo tunaiona kwamba ni gharama hii huduma, ambayo aliuliza kwa nini wachache, na tatizo kweli ni kubwa. Tafiti zetu zinaonyesha ni takribani ya baadhi ya wanaume kama asilimia 40 hadi 45 wana matatizo at some point ya impotence. Sasa hili ni tatizo kubwa. Kwa hiyo kweli tungetamani wahudumiwe wengi, lakini sasa shida imekuwa pia gharama kubwa ya wananchi wengi, unakuta wanashindwa kuafford, na serikali inachofanya sasa hivi ni kuona namna ya kupunguza hizo gharama kwa kuhudumia vifaa consumables. Kwa hiyo serikali iko katika mpango wa kusaidia hizo consumables ili iwe baadhi ya gharama ziweze kuwa covered, ili mwananchi basi aweze kama ni kupitia bima yake achangie kiasi kidogo, au kama ni cash basi hana bima kiwe kiasi ambacho ni affordable. Na vile vile kwenye swala sasa la ya hawa wananchi ambao wanapata matatizo mengi sasa hivi, nimeulizwa hapa na mwenzetu, ambao ni gharama hizi tiba zake za ubingwa na ubingwa bobezi ambao tumezitaja zote, nyingi hapa ni gharama kubwa. Tunafanyeje kama serikali na kama Benjamin Mkapa? Tumekuwa na jitihada za kuelimisha zaidi, kwa sababu nyingi chanzo kikubwa cha haya magonjwa mengi ni mara nyingi ni NCD, magonjwa yasiyo kuambukiza. Ukiangalia yote figo, ukiondoa sickle cell ambayo ni ya kurithi pekee, ambayo inatokana na kurithi wazazi wote, hizi nyingi kansa, figo nini, unakuta ni matatizo ambayo yanatokana na mabadiliko ya maisha, ambapo sasa unakuja kupata hizi NCD. Hata hizi pressure, stroke, zote hizi ni matatizo hayo. Sisi tunatekeleza mpango uliopo wa Wizara ya Afya ambao ni NCD strategy ya kutoa elimu. Tumekuwa tukitoa elimu hata ndani ya hospitali kwa wateja waliokuja, sio wagonjwa ambao au wagonjwa wenye matatizo ambayo si NCD. Tumekuwa tukitoa hiyo elimu, lakini hata wenye magonjwa ya NCD na yenyewe tumekuwa tukiwaelewesha zaidi wasipate complication. Kwa sababu ukipata unaweza ukapata kisukari lakini ukakizuia kisikuletee matatizo ya figo kushindwa kufanya kazi au kupata kiharusi au moyo kupanuka. Kwa hiyo kuwa na kisukari haimaanishi kwamba utayapata yote, lakini ukiwa umejitunza vizuri, elimu unaipata na ukafata lishe na dawa na mazoezi, kwa hiyo inaweza kukusaidia usipate hayo tunaita end organ damage, kwa sababu sukari inaharibu karibu asilimia 80 ya viungo vyetu. Kwa hiyo elimu ambayo tunaitoa ndani ya hospitali, lakini pia tunaenda nje. Kitengo changu cha habari na outreach imekuwa kienda nje kutoa habari, na tunaenda pia kwenye vyombo mbalimbali, media, tumeenda hata kwenye mashule kusaidia kutoa hii elimu kwa vijana wetu ili waweze kujikinga na hizi NCDs. Na katika mpango uliopo wa wizara Ni kwenda vijijini sasa hivi kutumia community health care workers ili wananchi katika level ya chini kabisa waweze kufahamu ukubwa wa matatizo haya ya NCD ambayo yana gharama kubwa, na pengine elimu iweze kueleweka kuanzia ngazi ya kijiji na mtaa. Na sisi tunashiriki katika baadhi ya hiyo, wataalamu wangu wamekuwa wakiombwa na wizara wanaenda huko kushiriki katika kampeni mbalimbali. Swala la kupunguza unene, sisi officially hatujaanza sana hizi huduma, ziko zaidi kwa wenzetu Muhimbili National Hospital upande wa Mloganzila. Lakini sisi hivi sasa hivi tuna watu wanasoma ambao wanaenda na wengine wanaenda kwa sababu ya huduma imekuwa ikihitajika ya kupunguza unene na cosmetic surgeries. Ndio maana nimeona nimezungumzia hapa kwamba tutaanzisha pia huduma za plastic surgery na cosmetics. Kwa hiyo wale wenye uhitaji inaweza ikatumika. Zaidi ya hiyo tunatumia tu masuala ya sisi ya lishe, elimu ya lishe zaidi na mazoezi, lakini za kiupasuaji au kutumia mifumo mingine iliyopo ya teknolojia ya kupunguza unene, hiyo sisi tulikuwa bado hatujaanza hiyo huduma. Kwa hiyo tunatumia hizi traditional ways kwa ajili ya kushauri watu kupunguza uzito. Na mipango tulionayo kweli ni mingi, ni mikubwa, ina timeline. Kuna mingine baadhi ya miradi itakamilika ndani ya mwaka huu, mfano ule wa figo na wa kansa. Hii itakamilika ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo mwaka kesho tutakuwa na huduma hizo za kituo cha umahiri cha tiba ya saratani na ya figo pia kwa Sub-Saharan Africa. Lakini pia robotic surgery tunategemea ndani ya miaka 3 tutakuwa tumeshaanza kutoa huduma za kutumia robot. Na hili naomba nilieleze kwa sababu vizuri, kwa sababu naona hapa kidogo kidogo jamii inashindwa kuelewa. Inadhani kwamba robot anaenda kufanya kila kitu. Sio hivyo. Tunaposema tunatumia robot katika upasuaji, robot ina assist ile process yenyewe ya upasuaji. Inakuwa programmed kukupa usahihi, usisahau mahala ambapo pengine unaweza ukapitiwa kama mwanadamu. Inakusaidia hata kuleta hata kifaa kwamba unataka kifaa gani, yenyewe tayari imesha determine nyuzi, aina ya nyuzi na kifaa gani cha kupasua. Inakuletea pale, inakuchanganyia hiki na kuchanganyia. Kwa sababu imeshakuwa programmed, chance yake ya kufanya makosa ni ndogo mno kuliko binadamu ambaye pengine anaweza akawa amechoka, lakini binadamu anaendelea kuwepo pale akisaidiwa na hiyo robot kufanya huo upasuaji. Kwa hiyo sio kwamba robot yenyewe peke yake inaenda kufanya upasuaji mpaka mwisho inamaliza robot, hapana. Naomba hilo pia mlielewe wananchi, inasaidia tu kufanya hiyo huduma iwe ya muda mfupi, iwe na ubora na iwe na usahihi chini ya surgeon. Badala ya kutumia masurgeon wanne, unaweza kutumia wawili tu. Kwa hiyo pia ina save hiyo nani. Kwa hiyo niomba kwa hizo huduma zitakuja kwenye miaka mingine zinaenda mpaka miaka 5. Kwa hiyo zina timeline na ndani ya serikali pia wizara yetu inajua hili na baadhi ya miradi kama ya EAC kule wa bone marrow transplant, na tunatumaini kama utapitishwa mapema ndani ya miaka 3 utakuwa umeshakamilika. Kwa hiyo kuna timeline. Ufahamu wa hizi kliniki zetu tunazofanya hizi kwenye hizi huduma zetu, wananchi wanajua huko. Huwa tunatoa matangazo ya hizi huduma, na mara nyingi huwa ni wiki moja hadi mbili kabla hatujaenda, na wananchi wanafahamu. Ingawa kuna wakati mwitikio unaweza usiwe kwa kiasi hicho, kwa sababu wananchi wengi pia wanakuta wana majukumu mengine, lakini tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha kwamba wananchi wengi wana turn up. Lakini mahala ambapo tumeenda, wananchi wengi walijitokeza katika kuja kupata hiyo huduma, na yake wanapata hizo taarifa za kuja kupata hizo huduma za kibingwa katika mikoa yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.